Babalevo ametangaza rasmi mwaka 2025 atakuwa ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu akibariki basi ana uwezo wa kuingia mjengoni. Nia ya kutafuta ubunge ni miongoni mwa nia ambazo anazo. Ikumbukwe Babalevo alishawahi kuwa kiongozi kwenye ngazi kadhaa. Of course, miongoni mwa ngazi ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni ngazi aliyoipata kutokea kule kwao Kigoma. Na sasa hivi Babalevo pia ameweza kuweka wazi ni kwa namna gani ambavyo anatamani kuweza kuingia pia kwenye ulimwengu wa siasa na kuwa sehemu ya watu ambao Mwenyezi Mungu akijalia basi wana uwezo wa kukaa kwenye kiti hicho. Ukiingia kwenye mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ukaingia kwenye akaunti ya Babalevo, utakutana na posti nyingi sana ambazo aliziweka akiwa anazungumzia masuala ya uongozi. Lakini miongoni mwa sehemu ambazo alianza kuziandika ilikuwa ni za yeye kutaka kugombea masuala ya uongozi. Nitakusomea baadhi ya caption chache ambazo Babalevo aliziandika na ambazo pia zinaelezea ni kwa namna gani ambavyo maybe akija kujaliwa basi anaweza kaingia kwenye mambo ya uongozi. Aliandika hivi. Cha kwanza alisema, siasa za ujanja ujanja zimeitesa sana Kigoma, na kwa miaka mingi sana jambo hili limekuwa likifanyika. Kwa sasa tumwache mama yetu afanye kazi. Please, Zitto umetutaabisha vya kutosha wana Kigoma. Tunaomba ukagombee Zanzibar ambapo ACT inakubalika sana. Huu ni mwisho wa uongo, unafiki na kutoona wajinga watu wa Kigoma. Sasa hivi Babalevo ameamua kushambuliana pia na Zitto Kabwe, na miongoni mwa vitu ambavyo anavihitaji yeye ni kwenda kugombea pia nafasi ya ubunge. Unahisi Babalevo atapita? Na kama atapita, unahisi atapita kwa kiasi gani? Hebu niambie kwa njia ya comment mwana Has_billion. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibia na update zote ambazo nitakuwa nimezipokea. Endelea kuwa sehemu ya Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.